Mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, karibu tena katika chaneli yetu, na leo nakuletea somo fupi kwa ajili ya kuweka sawa performance zetu hasa katika nafasi hii ya division. Na katika somo la leo, kabla tujalianza, kwanza fuatana nami katika mfano huu. Mwangalie huyu mwanafunzi wa kwanza hapa kwenye civics alikuwa na 23, alafu angalia pointi yake alivyoandikiwa. Ameandikiwa pointi 5. Tafsiri yake ni kwamba huyu mwanafunzi ana F. Sasa hebu tuone kama ingetokea labda mjazaji amekosea kuandika marks. Yaani badala ya kuandika 23 kumbe alijikuta bonyeza moja alafu akaandika 2 3. Hebu angalia marks za huyu mwanafunzi. Mwanafunzi ameandikiwa amepata A. Wakati kwa utaratibu wa kawaida hakuna somo ambalo mwanafunzi anapata zaidi ya 100%. Kwa hiyo performance yake katika somo kwa mtihani husika, maana yake mwanafunzi anajikuta na 100%. Sasa hapa ameandikiwa 123, lakini bado Excel yetu imemruhusu na imempa A ya hii hapa A kwa maana ya pointi 1. Sasa tuone namna gani kama mwanafunzi huyu yaani asingefanya huu mtihani ingempaje huyu mwanafunzi? Kama mwanafunzi asingefanya mtihani, maana yake let's say labda nimeamua nisiandike chochote pale. Usipoandika kitu na mwanafunzi hakufanya mtihani, maana yake hakuonekana kabisa kwenye chumba cha mtihani. Unaona amepewa 5. 5 tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake mwanafunzi amefanya mtihani na amepata F, na ndio maana imemwandikia 5. Sasa leo tuone kwa utaratibu wa kawaida ni kwamba mtoto kama hajafanya mtihani huwa tunamwandikia X. Tunaona hata kwenye baraza la mitihani huwa anaandikiwa wale XX kwa maana huyu hakufanya mtihani. Hebu tuone na sisi wa kwetu sasa tumemwandikia X kuonesha kwamba hakufanya mtihani. Ukiacha wazi X tumeona hapa imemruhusu kwamba amepata F. Ukiweka X angalia kwenye civics. Civics amemwandikia 1. Tafsiri yake mtoto amepata A. Kumbe mtoto hata kwenye chumba cha mtihani hakuonekana. Lakini cha ajabu hapa inamwandikia amepata A. Sasa somo la leo kama nilivyotangulia kusema ndo litahusiana na mambo haya. Namna gani mtoto ambaye hakufanya mtihani Excel imwandikie kwamba hakufanya mtihani. Excel imwandikie kwamba hakufanya mtihani. Kwa kazi yetu ni nyepesi tu. Tunarudi huku juu, ukibonyeza kwenye kile chumba chako cha point, mfano kwenye civics hiyo, na ndo chumba ambacho unatakiwa wewe ukibonyeze, chumba cha kwanza kabisa kwenye huu mfululizo wako wa namba. Ukibonyeza hapa huku juu kwenye formula bar, kanuni yako ile itaonekana. Imekuandikia if, imefungua mabano, F3 na kadhalika. Sasa changamoto ni nini mpaka inatuandikia ambaye hakufanya inamwandikia amepata A? Changamoto ni hapa namna tulivyoandika. Sisi tumeandika kwamba kama mwanafunzi wetu tumeandika kwamba kama mwanafunzi wetu amepata marks 75 au zaidi ya hiyo, hii imgrade na impe moja. Impe moja. Sasa kwa lugha hiyo maana yake ni kwamba ikimpa zaidi ya 75 maana yake itamwandikia moja. Kwa hiyo kule tuliandika 123 kwa sababu 123 ni kubwa kuliko 75, imemwandikia moja. Kumbe kiutaratibu ni kwamba marks zetu zinapaswa kuishia 100 ile percentage. Kwa hiyo sasa tuone namna gani tunaweza tukazilimit na ikaonekana kwamba mwisho kwenye 100. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja kwenye hii formula bar yako. Hii formula bar yako kanuni pale imeanza kuandikwa sawa sawa, alafu imekuja neno if. Sasa katikati ya sawa sawa na hiyo if, hapo kati ya sawa sawa na if, weka pointer yako hii, alafu bonyeza kasa yako ihamie pale. Hapo nyuma sasa andika tena neno if, ongeza if nyingine. Ukishaandika if, baadaye shika zako shift, fungua mabano. Ukishafungua mabano, nenda kwenye seli ile ile ambayo ilikuwa inafanyia comparison kwenye namba huko 1 mpaka 5 hizo, yaani ile F3. Either utaiandika au utakuja hapa utagonga. Ukigonga tayari itakuwa imeshajitokeza pale. Shika zako shift, andika kubwa kuliko. Kubwa kuliko ngapi? Andika 100. Baadaye andika zako koma. Ukishaandika koma, baadaye fungua semi. Ukifungua semi sasa hapa ndani unaweza ukaandika ABS kwa maana ya absent, au wengine wanapenda kutumia dash kwa maana hakufanya. Kwa hiyo kazi kwako. Labda ningeandika ABS. Baadaye utashika zako shift, utafunga semi. Ukishafunga semi utaweka koma. Ukishaweka koma, njoo huku mwishoni, baadaye funga tena mabano. Kwa nini nafunga mabano mengine? Kwa sababu hapa mwanzoni kuna mabano yalikuwepo awali, lakini sasa hivi nimeongeza mabano mengine pale kwenye 100. Ile kama unakumbuka tuliongeza if, Afu tukafungua mabano. Kwa hiyo utafunga mabano kwa sababu yameongezeka yaliyofunguliwa. Ukishafunga bonyeza enter. Kisha enter, tayari utakuwa umeshamaliza kazi. Hebu tuangalie sasa huyu mwanafunzi kama nimemwandikia X kwa maana ya kufanya. Ukibonyeza enter hapa itamwandikia absent. Naona inaandika A B S. A B S. Hapa tutanue kidogo hivi vyumba. Kitanua hapa unaona hii hapa ni A B S. Kwa hiyo sasa ili kufanya huu utaratibu uende kwa marks za masomo yote na kwa wanafunzi wote, utashika hapa kama kawaida, utadrag kuelekea kulia mpaka somo la mwisho. Ukifika pale mwisho ukiachia, utachukua tena pointer yako utaweka pale chini ya kile ki drop down, kwa maana ya kile kialama chetu ambacho kina ashiria hiyo nini, hiyo kinachoruhusu kuweza kudrag, inakuja kile kimsalaba kwenye kile kikona kimraba cha chini kabisa. Sasa mnakifahamu vizuri. Baadaye uta double click, ukisha double click tayari utakuwa imesha highlight sehemu zote. Hii itakuwa imesha yenyewe imesha autofill. Then baada ya hapa, hebu tuangalie, labda ingetokea huyu mwenye 58 leo hakufanya na yeye nimemwandikia X. Unaona hapa tayari imeshabadilika marks zake. Inaonekana huyu mwanafunzi ili somo hakufanya. Huyu mwanafunzi ili somo hakufanya. Lakini wapo wengine ambao pia badala ya kuandika ABS unakuta anapenda tu kuandika neno dash. Kwa hiyo ukitaka kutumia dash vile vile utafuta zako hii hapa ABS, baadaye utaandika zako hiki kidash. Ukibonyeza zako enter, kwa hiyo badala ya ABS tayari imetokea hapa dash. Ukidrag then ukifanya autofilling, the same case itakuwa kwenye masomo mengine ambayo yote hakufanya. Unaona hapo napo inamwandikia A, badala ya ABS imeandika dash. Basi mpenzi mtazamaji, tuendelee na kipengele chetu hiki cha kuandikia hawa ambao hawakufanya katika sehemu nyingine ya points. Sasa baada ya kuona jinsi gani tunapata points za mtu ambaye hakufanya mtihani, kwa maana kwa kila somo jinsi ya kumwandikia, tunaona hapa tumeandika dash kwa maana hakufanya mtihani. Hebu sasa tuangalie jinsi gani tunaweza kupata jumla ya point kwa mtu ambaye hakufanya mtihani. Tufanye sasa kwenye masomo yake, huyu mtoto amepata X kwa maana hakufanya ya masomo haya, hakufanya mpaka pale kwenye basic mathematics. Kwa hiyo alifanya masomo mawili, history na geography. Au tunaweza tukaenda mbali zaidi kwamba haya masomo yote hakufanya. Lakini tayari kisha kuwa pungufu ya 7, tayari huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kufanyiwa calculation yake ya kupata division, kwa sababu division inafanyika kwa masomo 7. Kwa hiyo tuangalie sasa namna gani baada ya kugundua huyu mwanafunzi hakufanya mtihani atakavyokuwa na pointi zake. Na pointi zake zinamwandikia hizi reli, kwa maana reli tafsiri yake ni kwamba hapa kuna error, kuna error. Sasa tunatafuta namna ambapo kompyuta ituandikie kama itatokea ni error, kwa maana hakufanya kama hivi, yani marks zake hazimo katika mfululizo wetu, yani katika mfululizo wetu wa hizo marks, kwa maana kati ya 0 na 100. Kwa hiyo kama hazipo hapa, maana yake ni kwamba huyu mwanafunzi huyu kwa lugha nyepesi hakufanya mtihani. Kwa hiyo kama hakufanya mtihani, maana yake itamwandikia error. Error kama nilivyotangulia kusema kwamba marks zake huyu mwanafunzi hazipo katika range yetu ya 0 mpaka 100. Kwa hiyo kama ni error, tunarudi huku juu. Kanuni yetu imeandikwa sawa sawa sum. Hapo hapo kati ya sawa sawa na sum, bonyeza zako, andika tu neno moja tu if. Ukishaandika if itakuja neno hapa, maneno yote yanayoanza na if if. Na kuna if, chini yake kuna if error, if na kadhalika. Sasa wewe andika, bonyeza pale kwenye if error. Error ni kwamba kwa maana kwamba kama inatokea kwenye hii sehemu ya points imetokea hiyo error kama hizo reli mfano. Kwa hiyo double click pale kwenye neno error, if error, itatokea if error na itafungua mabano. Ikishafungua mabano, haya nini kiandikwe? Naenda kule mwishoni mwa hiyo kanuni yako, huku kwenye mabano ya mwisho kabisa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utagonga zako, ukigonga ile kasa itakuja pale, andika koma. Kama itatokea error, kompyuta ikuandikie nini? Kama ni error, tafsiri ni marks za mwanafunzi hazimo katika mfululizo wetu. Tafsiri kama hazipo kwenye mfululizo wetu, maana yake huyu mwanafunzi hakufanya. Kwa hiyo unaweza kumwandikia ABS au ukatumia hizi hizi dash, labda hapa sasa kwenye points niandike double dash. Yani hapa sasa ni wewe. Oh, sorry, kabla ya kuandika hii tunasema maana yake lazima ufungue kwanza semi. Kwa hiyo fungua semi, baadaye weka hizi double dash zako kama ni kawaida, baadaye funga semi, alafu shika shift funga hayo mabano tena. Ukishafunga mabano baadaye bonyeza enter. Ukisha enter unaona huyu mwanafunzi alivyoandikiwa, ameandikiwa hizi dash mbili. Au pengine kama ungeandika ABS, Labda tuondoe tuandike ABS kwa maana absent ABS, bonyeza enter, ataandikiwa pale ABS. So then after nitabonyeza zangu pale, itakuja hiyo alama kwa ajili ya kudrag, nita double click pale. Nita double click itakuwa imeshafanya hiyo operation mpaka chini. Pale kwa division imeandika division 0. Division 0 wakati mwanafunzi hakufanya, hapa kuna errors. Kwa hiyo tuandike tena tuseme kwamba huyu mwanafunzi hakufanya hata kwenye division. Kwa hiyo ukija pale kama kawaida, kuna ukibonyeza pale kwenye ile division 0, ukibonyeza pale kwenye 0 ukujua itatokea kanuni ya division. Kwa hiyo pale kati ya sawa sawa na if unaongezea tena neno if. Utabonyeza neno if. Alafu baadaye utashika zako shift utafungua mabano. Utakuja if nini sasa? Hapa tunafanyia reference ya x3. Kwa hiyo if x3, yani hizo pointi zake. Kwa hiyo utakuja utagonga hapa kwenye points au utaandika tu x3. Nikigonga hapa x3 itatokea kule. Baadaye nitabonyeza zangu shift, nitabonyeza alama ya kubwa kuliko. Kwa nini kubwa kuliko? Na kwa nini ilikuwa inatuandikia 0? Tulisema tu pale kwamba kama ni kubwa kuliko 34 ni 0. Kwa hiyo hata kama ikiwa 36 au ikiwa yoyote ambayo haipo kwenye hiyo range yetu itamwandikia 0. Na ndio maana tulipokuwa na ABS hii ikahesabu kama namba ambayo iko out of range, na ndio maana ikamwandikia 0. So kwa kesi hii maana yake sasa sisi tuweke limit kwamba 0 yetu itaenda 34 na 35. Kwa hiyo kama itakuwa zaidi ya 35, kwa hiyo kama hiyo x3 itakuwa zaidi ya 35, ehe, weka zako koma, isemeje? Shika zako shift, fungua hizo semi. Iandikeje? Kwa hiyo inaweza kaandika tena ABS, ABS au ikatumia ile dash. Nimesema wewe tu ipi unapendelea kuiweka na ndivyo itakavyokuwa. Baadaye utaweka zako koma, ukishafunga hizo semi. Kumbuka baada ya kuandika if tumeongeza mabano hapa ya kufungua. Kwa hiyo nenda kule mwishoni, funga tena mabano. Baadaye bonyeza enter. Kisha enter itaandika hapa absent. Kwa hiyo namna ya labda unaweza kupunguza tu, usije kawa ABS zimekaa zimejipanga panga, kwa hiyo kaondoa hiyo ABS, baadaye ukaandika zako dash dash mbili labda hapa tuandike enter. Wala zitofautiane kidogo. Oh, sorry. Unaona A haijaondoka hapa. Futa hiyo A, baadaye bonyeza enter, yes. Kwa hiyo hapa hii sehemu ya points nimeamua kutumia dash dash. Double click hapo, tayari umesha highlight, na hapa nimeamua kutumia ABS, double click tayari. Kwa hiyo utapanua kidogo pale walau hii ABS yote ikae ndani. Kwa hiyo baada ya hapa utakuwa tayari umeshamaliza. Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao hawakufanya wataandikiwa namna hii dash dash mpaka mwisho. Na hapa nimesema unaweza kutumia chochote. Muda mwingine unaweza kaamua, wengine wanapenda kutumia X. Yaani wewe tu, wengine wanapenda kutumia X labda ndogo namna hii. Yaani wewe tu unaona ukitumia X itakuja X. Unaweza uka highlight labda mpaka kwenye basic mathematics panaona hao wote ni X X kwa maana ya kufanya, uta double click chini tayari wote ambao wakufanya watakuwa wanaandikiwa hizo X, X moja. Wengine wanapenda kutumia X mbili. Whatever the case, chochote ambacho wewe utaona hiki kinatambulisha mwanafunzi hakufanya mtihani. Kwa hiyo katika masomo ya mbele yanayokuja nitaelekeza namna gani kama mwanafunzi atakuwa amefanya baadhi ya masomo imwandikie kwamba huyu mwanafunzi alisit for these exams lakini masomo mengine hakufanya, hivyo haikukamilika kutengenezewa division. Itakuwa inamwandikia ile incomplete. Nitaelekeza katika masomo yanayofuata. Lakini katika somo linalokuja tutajifunza namna gani tunapata jumla, yani kwa maana ya summary result, yani division 1 ziko ngapi mpaka 4 na kadhalika. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.